Yes, ebana, maisha anayoyapitia Bondita kwa sasa tayari yameshaanza kuwa maisha ya manyanyaso baada ya kukutana na mkosi wa kufukuzwa katika familia ya kina Androth, lakini na kurejea katika familia yao, huku watu wengi sana wakisema yeye tayari ana mkosi, kwani yeye ni mwanamke aliyeachika. Lakini kwa upande wa Sampori, yeye anaamini kwamba hakuna mtu anaweza kuichukua nafasi ya Bondita kwa upande wa Andrew. Sasa kabla hatujasonga mbele katika episode kujua yote yaliyojiri leo, nikusihi tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Basi pale tulipoishia katika episode iliyopita ndo leo tunapoanzia. Basi tuende kazi ukapate kujua ni nini kilichojiri leo. E bwana, tayari mambo yametaradadi. Ni siku ya sherehe ya Sampori pamoja na Saurabi, huku Bondita akiwa anapigwa marufuku kumpaka bibi harusi manjano. Je, ilikuwaje basi na ni kwa nini? Tunamsikia mama mmoja anamwambia usimruhusu Bondita kumpaka bibi harusi manjano. Lakini basi mama yake na Sampori anahoji maswali na kumwambia kwa nini? Basi anaambiwa itakuwa ni mkosi, kwa sababu bibi harusi pia anaweza kupata mkosi kama aliopata Bondita. Sasa hizo ndo mila na desturi ambazo Androth alikuwa anataka kupingana nazo toka mwanzo kabisa wa tamthilia hii, kwani wanawake hao wanapitia manyanyaso kama hayo. Ina maana mwanamke kuachika katika ndoa yake, basi huo ni mkosi mkubwa ambao hata wanawake wengine wanafanya kumtenga. Hizo ni mila na desturi mbaya ambazo hazifai katika jamii ya sasa. Basi tunamwona Bondita kwenye sherehe ameshikilia sahani yenye manjano, lakini basi anasogea miguuni mwa bibi harusi, lakini kipindi tu anataka kuinama, basi mama yake na bibi harusi anamwambia nimekuambia acha. Basi Bondita alishangaa kusikia sauti ya ukali ikiwa inamkaripia, huku watu wengi pia wakiwa na mshangao kwamba ni nini kinachoendelea na ni kwa nini basi Bondita amenyimwa kumpaka bibi harusi manjano. Lakini basi kwa upande wa Sampori, yeye bado ana imani kubwa sana na bwana Andros, huku akiwa anamwambia Saurabi kwamba mimi nina imani kubwa sana na Andros kwamba hawezi kumpa mtu yoyote nafasi ya Bondita. Kwa jinsi Andros alivyokuwa anampenda Bondita na anampenda mpaka leo, itakuwaje basi ampe mtu mwingine nafasi ambayo alikuwa ameshampa tayari? Basi hayo ni matumaini ya Sampori akiwa anamtakia mema binamu yake ambaye ni Bondita. Lakini sasa baada ya Bondita kufanyiwa mambo kama hayo ya kunyimwa kumpaka bibi harusi manjano, basi alishikwa na huzuni sana na kuonekana kama ananyanyapaliwa. Basi safari ilianza kuelekea nyumbani kwa mama yake, huku basi akiwa analia, lakini mama yake anamuita Bondita, lakini Bondita bado machozi yakawa yanamtiririka. Ni nini shida? Kwa nini unalia? Lakini Bondita alifanikiwa kumuuliza tu mama yake, mama, eti mwanamke alioachika ndo nini? Hata kuachika basi kwenyewe mtoto watu hajui kwamba ni kitu gani. Sasa upande wa bwana Andros akiwa na rafiki yake Saudanami ambaye kwa sasa amekuwa watu wengi wakiwa wanamchukia kutokana na figisu alizozifanya mpaka Bondita kufukuzwa kwa kina Andros. Basi anampigia simu na kumwambia Andros, mimi naogopa sana, itakuwaje basi sasa kama nikifa? Lakini Andros anashtuka na kumwambia unasemaje mimi? Kumbe hizo zote ni figisu tu anazozifanya Ili Andrews azidi kuwa pamoja na karibu naye. Lakini kwa upande basi wa Bondita, yeye still bado analia tu nyumbani kwa mama yake, akiwa anazidi kumuuliza kwamba mwanamke aliyoachika ndo nani, hata mama yake asiweze kumpa jibu na asijue ni nini kinaendelea. Basi Andrews anarejea nyumbani, anamkuta Saudanami ambaye kwa sasa tunajua ni kipofu. Alitumia triki hiyo na mpaka sasa ameweza kumteka Andrews na kuwa karibu naye. Basi Saudanami amemwandalia kinywaji bwana Andrews, wakili msomi, lakini mimi sina imani na kinywaji ambacho Andrews anapewa, huku Saudanami akiwa anaangalia pembeni kwa macho fulani hivi ambayo sio mazuri. Sijui ameweka kitu gani, na anampa bwana Andrews na kumwambia basi haya kunywa, baada ya Andrews kumwambia kwamba kuwa makini. Basi bwana Andrews anafanikiwa kunywa kinywaji kile, lakini macho ambayo aliyaonyesha Saudanami sio mazuri na hayaashirii kitu kizuri kwa upande wa Andrews, lakini hatujui amefanya kitu gani. Basi usisahau kwamba episodi zinazidi kuwa kali na tamu kwa upande wa sasa, na tunaona kwamba Bondita inazidi kuwa ni tamthilia inayoshika patamu kwa sasa. Unachotakiwa kukifanya ni kualika ndugu jamaa na marafiki ili tujue ni nini kinaendelea katika episodi inayokufuata. Kwa sasa mimi sina la ziada, nikusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho kwa kufanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bye bye.